Nehemiah 8:6, and Ezra blessed the Lord, the great God, and all the people answered, Amen, Amen.
Dori haonekani kama amekauka sana.
Lifting up their hands, they bowed their heads and worshiped the Lord with their faces to the ground. When we receive a word from the Lord, our answer should be amen. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. So let the church say amen. Yeah. Let the church, let them say amen. If you believe the word, let the whole church say amen. God has spoken. So let the church say amen. Lift your hands, lift your hands. God has spoken. So let the church say amen. No. Thank you, Lord. God has spoken. So let the church say amen. Mm-hmm. Everybody say amen. God has spoken. So let the church say amen. Yeah. Can I get a witness? Let the church say amen. To what his plans are. Let the church to what his word says. Amen. God has spoken. God has spoken. Let the church say amen. Amen. Ooh, yeah, yeah. Make this your response
Amen.
To whatever he said.
Amen.
From the healing of your body
Amen.
To the raising of the dead.
Amen.
No matter how you feel
Amen.
Or how your world is reeling,
Amen.
Battle on through the night,
Amen.
'Cause you're going to win the fight.
Amen.
Even in the valley, Or standing at your Red Sea, Continue to say, 'Cause your help is on the way.
Amen. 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 Amen.
Why God has spoken.
Hallelujah.
So let the church say, oh,
Hallelujah. Glory to Jesus.
Lift your hands
God bless you, everyone. God bless you. Please invite friends. Please share on Facebook. Share on Facebook. Invite friends. Share on Facebook. Karibuni sana. Mungu awabariki. Tunaomba mshare Facebook. Karibisha marafiki. Tunamshukuru Mungu ametupatia na jioni ya leo kuweza kusema na ninyi. We thank God who has given us another chance to talk to you tonight. God bless you. Let's worship together as we waiting on the people. Tunakwenda kuworship pamoja wakati tunawasubiri watu waweze kujiunga na sisi. Karibisha watu, invite friends, share on Facebook, invite every friend you can have.
Every friend you have, every friend you have, kila rafiki uliye naye mkaribishe tuweze kuanza. God bless you. Thank you. Thank you so much for joining.
When you dreamed about
Asanteni sana kwa kujiunga na sisi. Thank you so much.
knowing that God is not a man, he just can't lie.
Thank you. Thank you so much for joining. God bless you. God bless you. God bless you. Tunawapenda sana. Thank you. Glory to Jesus.
What the devil does, no, you've got a word that has come from above. Faith must mean what you say. So open your mouth and say amen today. 'Cause God, I heard him when you said it.
Hallelujah.
So let the church,
Glory to Jesus. Hallelujah.
oh, you and you and you say,
Glory to Jesus. Hallelujah.
from the deacon,
Mungu awabariki sana. Thank you, thank you, thank you for joining. Thank you for joining. Asanteni sana kwa kujiunga. Mungu awabariki sana sana. Tunawapenda, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Glory to Jesus.
let the church.
Again, don't forget to invite your friends. Don't forget to invite your friends. Do not forget to share on Facebook and share everywhere you can share. It is for God's glory and only God's glory. We bless God. It's a miracle we are here today. It is a miracle we are again back to talk to you and share with you what God has in store for us.
Yes.
It is a miracle.
Amen.
The devil has fought so much. The devil has fought so much that we won't be here tonight.
Amen.
Shetani amepigana sana tusiwepo jioni ya leo mahali hapa. But God has spoken. God has spoken.
Hallelujah.
I said God has spoken.
Hallelujah.
Let the church say amen.
Hallelujah.
Mungu amezungumza na wote tusema amen.
Hallelujah.
Ametupa nafasi kukutana.
Hallelujah.
The Lord has spoken.
Thank you, Jesus.
And let everybody say amen. Glory to Jesus. We've come again tonight. We do not know what the Holy Spirit has, but we know He has something for every one of you. Hatujui ni nini Roho Mtakatifu anacho kwa ajili yako leo, lakini tunaamini Roho Mtakatifu ana neno kwa ajili yako leo.
Hallelujah.
Tunamtukuza Mungu sana. Nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kila mmoja wenu.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Hallelujah. Asante Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus. One more time, invite friends as we wait on the people. We are waiting on everyone to join.
To what his plans are,
We have one more minute here. We're going to go after 1 minute.
to what his word
Baada ya dakika moja tutaanza. Please invite friends. Thank you.
let the church say amen. Ooh, yeah, yeah. Make this your response to whatever he said, from the healing of your body to the raising of the dead. No matter how you feel it or how your world is reeling, battle on through the night, 'cause you're gonna win the fight. Even in the valley or standing at your Red Sea, continue to say, 'cause your help is on the way. Why God has spoken, I heard him. So let the church say, oh, lift your hands wherever you are and let the church, hey, amen, say, let the church say,
Let the church say amen.
God has spoken.
God has spoken.
Hallelujah.
Let the church say amen.
Let the church say, all we needed was a word from the Lord. We've got it, so let the church,
Let the church say amen.
oh, let the whole church,
Let the church say amen.
God has spoken.
God has spoken.
Well, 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 let the church say, let the church say,
Let the church say amen.
oh, I need you to say it.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
When your dream's about to die,
Amen.
knowing that God is not a man, he just can't lie.
Amen. Amen.
In spite of what
Amen.
the devil does,
Amen.
no, you've got a word that has come from above.
Amen. Amen.
Faith must be, must mean what you say.
Amen. Amen.
So open your mouth and say amen today.
Amen. Amen.
'Cause God, I heard him when he said it.
God has spoken. Let the church say amen.
Let the church.
Hallelujah. Lamanda Boso.
You and you and you.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
From the deacon
Mando basa balaba.
to the brothers,
Sokonala bosia baba. In the name of Jesus, we bless God.
the sisters, all the brothers.
Tunamtukuza Mungu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, we bless the Lord.
Let the church
We bless the Lord. We bless the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Unastahili Bwana.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Unastahili Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus.
Unastahili kutukuzwa Mwokozi.
Hallelujah.
Hakuna kama wewe.
Hallelujah. Father, we bless you tonight.
Wewe ni Bwana.
Lord, we thank you for who you are in the name of Jesus.
Wewe ni Mungu. Asante Mwokozi wetu.
Lord, we thank you for being such a great God tonight, Lord God.
Asante Baba yetu.
In the mighty name of Jesus, we welcome you in this place in the name of Jesus.
Asante Baba yetu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, haleluya!
Holy Spirit, come and fill us. Speak to us tonight in the mighty name of Jesus. Be glorified, O God of mercy. Be glorified, O God of mercy. In the name of Jesus, we bless you.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haleluya!
We thank you for who you are. We welcome you now, O Lord.
Karibu Jehova, katika jina la Yesu, karibu Jehova, karibu Bwana, karibu Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mapepo na majini katika jina la Yesu, mizimu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawachoma katika jina la Yesu, tunawachoma katika jina la Yesu, tunawachoma kwa damu ya Yesu.
Have your way in this place, O God. Have your way, O Lord. Have your way, O God. Kwa jina la Yesu, sema na mioyo yetu Bwana. Sema nasi leo, sema na watoto wako Jehova. Kwa jina la Yesu, sema nasi. Mapepo yote tunayafunga na kuyafukuzia mbali kwa jina la Yesu. Mapepo yote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majini yote kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, shabakas, haleluya!
Hallelujah. We bless you, Lord God. We bless you, God of mercy.
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mungu wetu.
We bless you, God of mercy.
Tawala Jehova, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Simba wa Yuda.
We thank you for who you are. Be glorified, O God. We thank you now. In Jesus' name, and everybody say amen.
Haleluya, amen,
Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord.
haleluya,
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
haleluya,
Bwana asifiwe sana.
amen, amen, amen,
Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana. What that song? Yes, song. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo, na tunasema Mungu ni mwema, ametupa neema tena kukutana jioni ya leo kwa utukufu wake.
haleluya, haleluya, ndiyo.
Kama nilivyosema, the devil really fought us. He fought us. He wanted to make sure we're not able to come and speak to you. Shetani amepigana sana kuhakikisha kwamba hatuwezi kuja jioni ya leo. But God spoke. When God says yes, nobody can say no. And we give God all the glory, praise and honor.
Yes, amen,
Tunampa Mungu utukufu wote, maana akizungumza amezungumza, huwezi kubadilisha.
haleluya,
Asante Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo, na binti yetu Doreen tuko naye leo.
haleluya,
Atakwenda kuimba wimbo mmoja na baada ya kuimba tutaendelea.
haleluya,
Tunaomba ukaribishe marafiki. Wewe ambaye umeingia sasa hivi, tunaomba ukaribishe marafiki zako, na zaidi sana share on Facebook.
haleluya.
Let people know. Some of you, you need text them. Text your friends. Watumie text rafiki zako waweze kujiunga na kipindi chetu cha jioni ya leo. Tunamtukuza Mungu sana kwa kuwa ni mwema. You can play. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema, na asante kwa sababu umejiunga pamoja na sisi. Mungu akubariki sana.
Imba tena wimbo wa mtu.
Doreen atakwenda kuimba wimbo. She's gonna sing a song that belongs to somebody else. What's her name again?
By the Forever Jones Family.
Forever Jones Family. Forever Jones Family. It's a great family. They sang this song. Many of you are aware of this song. Wengi wenu mnaujua huu wimbo. Atakwenda kuimba alafu tutaendelea na kipindi.
Amen.
Great breakfast.
Hallelujah.
There's a voice that cries out in the silence,
More volume.
searching for a heart that will love him.
More volume, baby.
Long for a child.
It's the internet. Poleni, poleni jamani, poleni. Naona network inatupa shida kidogo. Poleni, poleni. Network inatupa shida kidogo. Samahani sana. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Sound.
Is this the only place? I think something is wrong with this part. It's not the same place, right? It's this is the only place, right? Mtusamee sana, naona network inatupa shida kidogo. Sijui watoto wangapi watakuwa kwenye internet juu. Are you on the internet? Is your phone on the internet?
I don't think so.
Check, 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 check.
Maybe you need to tell Dabbins and Donovan to see if they're in the internet.
Yeah, basi.
There's a voice that cries out in the silence.
Okay. Naona inakubali sasa. More volume, baby.
There's a voice that cries out in the silence, searching for a heart that will love him, longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. And there's a God that walks over the earth. He's searching for a heart that is desperate and longing for a child that will give him their all, give it all.
More volume.
He wants it all. And he says, love me, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me, serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all. And there's a God that walks over the earth.
Under there.
Going.
He's searching for a heart that is desperate and longing for a child that will give him their all, give it all.
Voice.
He wants it all.
Keep going.
He say, love
Love me, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me, serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. So give it all. And there's a God that walks over the earth.
Yes.
He's searching for a heart that will love him, longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. And he says, yes, love me.
Mm-hmm.
Love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me. Serve me with your life now. He wants it all today. Bow down. Let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. So give it all today.
Amen, amen, amen.
Amen.
God bless you, Doreen. Thank you so much for the beautiful voice.
Amen.
Thank you so much.
Ondoka na kiti. Ondoka na kiti.
Thank you, thank you. Tunamshukuru Mungu sana. We're very thankful. Our daughter, we wanted her to come and join us. Tulipenda binti yetu aje na aweze kujiunga na sisi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ambapo Bwana ametupa nafasi ya kuwa na watoto ambao Bwana anawabariki na sauti. We are very thankful when God gives them such a talent to our children. It's a blessing. Ni baraka kubwa sana mtoto anapoweza kuwa na sauti ya kuimba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. If you are just joining, kama ndio unajiunga, tunaomba ushare on Facebook na ukaribishe marafiki. If you're just joining, tunaomba ushare on Facebook, ukaribishe marafiki. Donis, let me have Doreen back. Tunataka tuimbe wimbo mwingine mmoja pamoja na mama, halafu tutaendelea tena. Hebu tuimbe tena kidogo. Glory to Jesus. Tashika hiyo hapa. I don't know if you're gonna kneel here. We want to sing together. We need the voice. Donis, pay attention to the lights. They're not perfect. Some of them are bombarding the glass. Any song, Mama? Here?
Labda Dodi, a song that you know that we can sing. Even that is song that you know that we can sing together. Any, okay.
Any?
Yeah, I can.
Bless the Lord. Just get a better key for you, right?
And all that is within me, bless.
Let's go.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless your holy name.
I bless the Lord,
Bless the Lord,
oh my soul,
oh my soul, and all that is within me. Bless your holy name.
You have done great things.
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 You have done great things. Bless your holy name.
I will bless the Lord.
Bless the Lord,
Oh Bless the Lord, bless the Lord.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me.
Oh,
Bless your holy name.
hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Glory to Jesus.
You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
Good, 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 good.
There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
You are great.
You are great.
You
You do miracles so great. There is no one else like you.
good.
There is no one else like you. 'Cause you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
No one else like you. No one else like you. No one else like you. There is no one else like you.
No one else like you. No one else like you. No one else like you. There is no one else like you.
No, no, no.
No one else like you. No one else like you. No one else like you. There is no one else like you.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Tutaimba wimbo mmoja wa Kiswahili. Wimbo wa Kiswahili. Stay. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Ninamjua aliye mwamba,
aliye
Aliyeniokoa
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, Sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Karibu mama.
E Baba wa mbinguni, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba wa mbinguni, Baba yetu tunakuinua. E Baba, e Baba, e Baba.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba yetu wa mbinguni, e Baba tunakuabudu. E Baba, e Baba, e Baba, Baba pokea sifa, pokea, pokea sifa, pokea.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, pokea sifa. Pokea sifa.
Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Wewe unastahili.
Oh, pokea sifa.
Baba pokea sifa, pokea.
Pokea sifa.
Baba tunakuinua, pokea.
Pokea sifa.
Baba tunakuinua, pokea.
Pokea sifa.
Baba tunakuinua, pokea.
Pokea sifa.
Baba pokea sifa, pokea sifa.
Oh, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba,
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
e Baba, e Baba, pokea sifa. Umenitoa mbali mimi Baba, nasema pokea sifa. He Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ni mzima leo kwa kuwa wema wako ni mwingi.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. God bless you.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante Bwana.
Again, if you are joining, please make sure you are sharing and inviting friends. Kama ndio unaingia, hakikisha unakaribisha marafiki.
Hallelujah.
Tunakwenda kuanza somo letu la leo. Tunakwenda kuzungumza kuhusu majira ya kujenga. The book of Ecclesiastes chapter number 3. We're going to start with verse number 1, kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Tunataka kuzungumzia ni msimu wa kujenga. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Again, kitabu cha Ecclesiastes chapter number 3, starting with verse number 1.
Ni msimu kujenga katika ndoa.
I need it to me.
Too much.
I think it's okay. Yeah, so very good. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Mama atasoma katika jina la Yesu.
To everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to born, a time to die, a time to plant, and a time to plug what is planted, a time to kill, and a time to heal, a time to break down, and a time to build up, a time to weep, and a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance, a time to cast away stones, and a time to gather stones, a time to embrace, and a time to refrain from embracing.
Exactly. It's good. Embracing. Atarudia tena hiyo mistari ambayo ameisoma, atarudia tena, usikilize kidogo maneno haya muhimu sana. Mama, naomba urudie tena kuanzia mstari wa kwanza. From chapter 3, from verse number 1. She's going to read one more time.
To everything there's a season, a time for every purpose under the heaven.
Okay, listen, sikiliza. To everything there is a season. To everything there is a season. Kila kitu hakijaachwa hata nothing is left behind. Hakuna kilichoachwa hata kimoja. Katika kila kitu kuna nyakati na majira, na yote haya yana makusudi. Tunataka kuzungumzia kuhusu wakati wa kujenga.
Wakati wa kujenga. Ni mstari wangapi unaosema time to build?
Watatu.
Mstari wa 3, hebu usome.
Na tunaposema wakati wa kujenga katika ndoa zetu, we are still in the marriage.
Ndio. Marriage.
Kwa hiyo tunaposema wakati wa kujenga ni wakati wa kujenga ndoa zetu.
Exactly. Kabisa.
Then everything will come from there.
Kabisa.
Amen. So you want me to read again?
Hebu soma mstari wa 3.
Okay. A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up.
Aha. Aha. Sikiliza. A time to break down and a time to build up. Ninataka kuamini kwamba kuna watu sasa hivi ni muda wako wa kujenga yaliyobomoka ndani ya nyumba yako.
Mm.
Ni muda wa kujenga yaliyobomoka katika ndoa yako.
Mm.
Na kujenga kunahitaji vitu vya muhimu vitatu au vinne. Moja, kwanza lazima kuwe na desire ya kutaka kujenga.
Mm.
Kama hakuna hamu, desire ya kutaka kujenga, hautaweza kujenga nothing.
Mm.
Hautaweza kujenga chochote. Kwa hiyo kama ni ndoa unataka kuijenga, lazima kwanza kuwe kuna hamu. There has to be a desire in you to build.
Mm.
Remember, we are talking about building.
Mm.
If there's no desire to build, nothing is going to be done.
Mm.
A desire is number one key. Hamu ya kujenga. Hamu ni kitu cha kwanza kabisa. Cha pili, baada ya kuwa na hamu, ni kuhesabu sasa gharama ya kujenga.
Mm.
Huwezi kukurupuka. You cannot just start moving and you have not sat down and counted the cost.
Mm.
He that wants to build must count the cost first.
Mm.
Anayetaka kujenga lazima kwanza ahesabu gharama.
Amen.
Ukisha hesabu gharama, la tatu ni kuchukua hatua ya kukusanya vifaa na vyote ambavyo vinahitajika kujenga. Na cha nne ni kuanza ujenzi.
Mm.
Ujenzi unakwenda kwa hatua. Unaanza na msingi kwanza, maandalizi yote ya kukusanya vya kukusanya, ukishavikusanya ndipo uanze kujenga msingi.
Mm. Mm.
Foundation has to take you. Msingi wa nyumba wa unachokijenga lazima ukuchukue muda wa kutosha ili uweze kuwa imara.
Mm.
Usikimbilie kutaka kuinua nyumba juu na wakati chini msingi haujakaa vizuri.
Msingi wa ndoa. Mm.
Leo ziko ndoa nyingi zina miaka michache tayari watu wanainua kuta juu. Ndoa ina mwaka mmoja, ndoa ina miaka miwili, bado kuna uchanga sana kwenye miaka miwili ya ndoa. There has to be more time invested. Lazima kuwa kuna muda zaidi umewekwa katika kujenga huo msingi.
Mm.
Zile ndoa ambazo zimejengwa lakini msingi haukuwekewa material inayopaswa, haikuwekewa vifaa vinavyopaswa, haukuchukua muda unaopaswa kuiweka iwe imara.
Mm. Ndio. Mm.
Leo hii yanapotokea mambo
Mm.
mazito, nyumba inakwenda chini.
Mm. Mm.
Yanapotokea upepo wa kisulisuli, nyumba inakwenda chini.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa lazima kwanza kuwe kuna hamu ndani yako ya kutaka kujenga hiyo nyumba. Tukizungumzia ndoa, wale ambao ndoa imeharibika au ndoa ina matatizo, kwanza lazima moyoni mwako kuwe kuna hamu ya kujenga.
Mm.
Baada ya kuwa na hamu ya kujenga, unabidi uanze kuhesabu gharama. Gharama kwa wengine inahitajika unyenyekevu.
Mm.
Usipojinyenyekeza hautaweza kujenga nothing.
Mm.
When it comes to marriage, if you don't humble yourself, if you do not humble yourself, you will never be able to build the foundation of your marriage.
Mm.
There has to be a humbleness that is required for you to humble yourself and be able to gather all the materials. Lazima kuwa kuna unyenyekevu ambao unahitajika kuweza kuingia jasho la kukusanya vinavyohitajika kukusanya.
Mm.
Mahali pa kuomba msamaha, unaomba msamaha. Huwezi kutaka kujenga ndoa yako huku ukiwa gangwe.
Mm.
Huwezi kutaka kujenga ndoa yako huku ukiwa sio mtu ambaye mdomo wako unaombaga msamaha. Huwezi kujenga ndoa yako, huwezi kutaka kujenga ndoa yako kama ni mtu ambaye ndani yako wewe huoni makosa yako, unaona makosa ya wengine, hutaweza kujenga. Kama unataka kujenga, lazima kwanza ujiangalie kama mtu mwenye makosa, ndipo utaweza kujenga hiyo nyumba, utaweza kuleta msamaha ndani ya nyumba, utaweza kujinyenyekeza na kuweka vitu vikae pamoja. Hebu nimpatie mama muda apate kuendelea kuanzia hapo, ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Hallelujah.
Karibu mama.
Amen. Moja ya vitu muhimu sana katika kujenga is time.
Ndio. Amen.
One of the things that are very important when you build your marriage is time.
Ndio. Exactly.
Na tuchukue mfano wa kawaida. Nyumba inapokuwa inajengwa au ghorofa inapokuwa inajengwa, mara nyingi huku Marekani huwa wanazungusha kitu kama fence.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanasema kwamba mtu yoyote ambaye sio mjenzi haruhusiwi kuingia hilo eneo,
Come on. Come on. Kabisa.
kwa sababu inapokuwa inajengwa wajenzi tu ndio wanatakiwa kuwa around hilo jengo.
Kabisa.
Kwa hiyo time ni ya muhimu sana unapokuwa unajenga.
Kweli kabisa.
Na unapokuwa unajenga, kama nilivyotoa mfano kwamba watu wengine ambao sio wajenzi hawatakiwi kuja kwenye kujenga, kwenye ujenzi. Mnapokuwa mnajenga gorofa, hata kama hiyo gorofa baadaye itakuja kubeba watu 10,000, lakini inapojengwa watu 10,000 hawatakiwi kwa wakati huu, kwa sababu watu 10,000 wakija watavunja hilo jengo.
Jesus. Great point.
Unapokuwa unajenga ndoa yako, huhitaji watu wengi, hauhitaji kumshirikisha kila mtu habari za ndoa yako, kwa sababu wataibomoa.
Come on. Come on. Come on. Kabisa. Kabisa.
Ni wakati wa wewe kuijenga nyumba yako, na tunajua kama kwenye kujenga kuna take time, lakini kwenye kubomoa kuna take one day, few minutes unakuwa umeivunja.
Jesus. Come on. Come on. Kweli kabisa. Yes.
Kwenye kuraise watoto ni miaka na miaka tunachukua kuwa raise watoto na kuwajaza na kuwapia thamani yao, lakini inachukua few days kumdiscourage mtoto.
Jesus. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja ya vitu vya muhimu unapojenga nyumba yako, acha mambo ya kuchukua ndani ya, acha mambo yale ya kuchukua vitu ndani ya ndoa yako unakwenda kupelekea ndugu, kwa sababu hao watu hawahitajiki wakati huu.
Jesus. Kweli.
Kujenga kunahitaji muda.
Ni kweli kabisa.
Ukijenga gorofa ambalo litatumiwa na watu wengi,
Ndio.
kwanza una make sure unachimba kwenda chini, alafu msingi unatakiwa ushike chini, alafu hawajengi juu haraka haraka, wanasubiri kwanza ile kitu ikae vizuri, ibalance vizuri.
Ha. Ndio. Come on. Settle. Come on.
Mara nyingi tuna involve watu kwenye ndoa zetu wakati sisi wenyewe hatujajijenga, sisi wenyewe hatujajuana.
Come on. Come on. Come on.
Na unapokuwa unakaribisha watu
Ha.
wasio wajenzi kwenye nyumba yako, ujue watamegua msingi wako.
Jesus. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Na wakati mwingine tunapokuwa tunajenga ndoa zetu, tuwe waangalifu kutanuka.
Ha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina maana ninaposema kutanuka. When you stretch yourself too much, somewhere you will collapse.
Jesus.
Somewhere you will be destroyed.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunapokuwa tunajenga nyumba zetu, ndio maana tunashauriwa unapokuwa unaoa au kuolewa, kama kuna uwezekano wa wewe kutokukaa na ndugu zako, kama kuna uwezekano usikae na ndugu, kwa sababu hiyo ndoa haitajengwa vile inavyopaswa kujenga. Lazima itapata nyufa, kwa sababu wajenzi wa ndoa ni nyinyi wawili.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Na kwa kipindi, kwa sababu itachukua muda kuijenga nyumba yenu.
Kweli.
So moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana is time.
Time.
Another thing, uvumilivu.
Kweli kabisa. Kweli.
Humility, uvumilivu.
Kweli.
Kwa wale waliojenga nyumba, mnaelewa jinsi ambavyo inabidi uvumilie. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Hauwezi kujenga kitu bila kuvumilia.
Kabisa.
Hauwezi kujenga ndoa bila kuvumilia.
Kabisa kabisa.
Na ndani ya kujenga kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kuna vitu vingine ni vidogo lakini ni vya muhimu sana katika ndoa.
Kweli kabisa.
Nitatoa mfano.
Umejenga nyumba, baada ya kujenga nyumba ukaingia restroom. Unajua ukiingia restroom unakaa tu unaanza kutumia choo.
Kweli kabisa.
Alafu ukimaliza kutumia choo ukigeuka hivi hakuna toilet paper.
Jesus. Point.
Hapo hapo unaanza kuchanganyikiwa, nitafanyaje na hakuna toilet paper?
Point. Jesus.
Kuna vitu vingine kwenye ndoa vidogo vidogo kama toilet paper.
Mm.
Alafu hauvihitaji mara zote.
Jesus.
Unahitaji mara moja, lakini ya muhimu sana.
Kweli kabisa.
Vinaonekana ni vidogo sana lakini ni vya muhimu sana. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunatakiwa kuvijenga, tujaribu kuvijenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujenge urafiki wa sisi kwa sisi, mume na mke katika ndoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kingine ninapenda kuongeza, tunaishi nyakati mbaya. Tunaishi nyakati mbaya sana. Wiki iliyopita tuligusa eneo dogo la wadada labda kuvaa vibaya, watu kutoheshimu ndoa za wengine. Kwa hiyo tuliongea sana kwenye individuals, kuwataja watu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini unapojenga ndoa yako, kuna umuhimu sana kujua huyo unayemfuata kiimani ni wa kweli?
Mm.
Huyo unayemuita mchungaji, huyo unayemuita spiritual father, huyo unayemuita kiongozi wako ni wa kweli?
Mm. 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 Jesus.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo ana impart kwenye maisha yako.
Mungu wetu. Yes.
Kwenye ulimwengu wa Mungu kuna impartation, na kwenye ulimwengu wa giza kuna impartation.
Ndio. Ndio.
Nani ambaye unamfuata katika maisha yako?
Ndio.
Kwa sababu unayemfuata roho zingine alizonazo na wewe zitakuingia.
Come on. That's good, Nana.
Ukiwa ngoja hapa nisiguse, maana ni pakali, pazito kidogo, nikipagusa mnaweza mkachanganyikiwa.
Mm. Come on.
Let me leave that for myself.
Jesus. Mm.
Lakini nani unamfuata? Nani anakuwekea mikono?
Mm.
Huyo mtumishi anayekuwekea mikono ana uzinzi kidogo? Huyo mtumishi anayekuwekea mikono ana roho ya tamaa inamsumbua?
Jesus. Mm.
Kwa sababu watu wa Mungu tunapokuwa tunaendelea na ndoa, kuna vitu vingi vya kuviachieve. Kuna kuraise watoto,
Ndio.
kuna kuenda kazini,
Ndio.
kuna kuangalia finances zetu zinasemaje.
Ndio.
Lakini finances, watoto, maendeleo hayawezi kwenda sawa sawa kama what you believe is wrong
Ndio. Come on. Come on. Come on.
or the one you follow is wrong.
Come on.
Kama leo tunasuffer kwa sababu we have pastors ambao they lay hands on us, wana couple divorces.
Mm. Mm.
Kama leo tunasuffer vitu vingi sana kwa sababu vitu vingine sio kama tumetoka navyo kwenye bloodline.
Aha.
Vitu vingine tumevikuta ukubwani.
Ndio.
Nani unamfollow?
Jesus.
Kwa sababu tunafollow mapadri lakini wana issues mbalimbali. Tunafollow mapastors lakini nao wana issues mbalimbali.
Mm.
Nani atakupa discernment ya kujua mfuate nani?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Na nyakati tunazoishi watu wengine wana majina ya Mungu lakini wanamfuata shetani.
Mungu wetu.
Nimekuja kugundua katika kizazi hiki tuna wachungaji ambao kuna manabii ambao wao wanajiita ni manabii lakini wanatumika straight from hell.
Mm. Jesus.
A day that you will doubt him, a day that unajua Biblia inakuallow wewe kuzijaribu kila roho.
Jesus.
Pale unapokuwa unababaika, roho wa Mungu anakuallow kuzijaribu hizo roho kwa kuomba.
Ndio. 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 Come on.
Kuna wengine wanatumia nguvu za giza, manabii. Nisikizeni watu wa Mungu, manake wengine wenu mmewekewa mikono na hizo type za manabii.
Mm. Yesu tusaidie.
You suffer today, your children are suffer today because somebody lay hands kwa jina la nabii.
Jesus. Jesus.
Na hao manabii wana tabia chafu.
Mungu tusaidie.
Ukimwomba Mungu discernment usiku anakutokea, au usiku anakutisha.
Mungu tusaidie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini leo napenda kuwaombea watu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu aliyekuwekea mikono, aliyewahi kukuwekea mikono, ambaye anatumia nguvu za giza, huu mwaka ni mwaka wa mwisho.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huu mwaka ni mwaka wa mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Huu mwaka ni mwaka wa mwisho wa huyo nabii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kama kuna uchawi Israel.
Moto, moto kwa jina la Yesu.
Kwanza inasema hakuna uchawi katika Israel.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Alafu anasema kwamba kama kuna mchawi muongo, Biblia inasema na afe.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu ni wengi anawadanganya.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza vifo kwa manabii wa uongo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza vifo kwa manabii wanaoharibu watu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza vifo kwa manabii wanaovunja ndoa za watu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza kifo rasharabasaka ya mandubasha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na watu watajua mwaka huu
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto.
kama wewe ni nabii wa uongo.
Haleluya. Moto. Katika jina la Yesu.
Unajua tunapokuwa I'm so sorry watu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Tuko kwenye marriage meeting or conference or something, but I hear the Spirit of God is taking me to another level.
Jina la Yesu. In the name of Jesus.
When God has called you, Mungu anapokuwa amekuita anaondoa uhofu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Come on.
Mungu anapokuwa amekuita anaondoa uoga.
Kwa jina la Yesu. Come on. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anapokuwa amekuita anaondoa hofu ya wanadamu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo I pray watu wa Mungu, msikubali kuwekewa mikono ovyo ovyo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Msikubali kuwekewa mikono na watu kwa kila wakati unaenda kwa mtumishi huyu, Mungu naomba sile.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usikubali. Kuna assignment watu wamepewa kutoka kuzimu mwaka huu kuvunja ndoa za watu wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa hiyo watu wa Mungu, especially watumishi msiowajua, especially watumishi ambao hamjui wametokea wapi.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mtumishi lazima ujue babake wa kiroho.
Come on.
Mtumishi lazima ujue ni wapi amekulia.
Come on.
Mtumishi lazima ujue huduma yake ilianza lini.
Come on, come on, come on, come on.
Usiniambie ulizaliwa unaona.
Jesus name.
Don't come to me say I'm a seer, I was born seeing. Ulikuwa unaona nini?
Jina la Yesu.
You got to receive the power from the Holy Ghost to be able to see the things of people.
Kwa jina la Yesu. Glory to Jesus. Mando basaba. Kwa jina la Yesu.
Moyo wangu unasumbuka kwa sababu Bwana amenipa hiyo karama na sikuipata free.
Hallelujah. Tusaidie Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikuipata. Biblia inasema gift mnapewa free, lakini asikudanganye mtu.
Come on. Come on.
In order for that gift to be activated, you got to do something.
Come on, come on, come on, come on.
Hallelujah. Kwa hiyo napenda kuambia watu wa Mungu na kuwatia moyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Huu ni wakati wa kujenga ndoa yako, sio wakati wa kwenda kwa nabii so and so, wakati wao wenyewe ndoa zao ziko manganya.
Yes. Jesus tusaidie.
Kwa sababu if you want me, you are a pastor, you are a prophet, you are a apostle.
Come on. Come on. Come on.
You want me respect you?
Come on.
Take me to your wife and your children.
Come on. Come on.
Nipe muda wa kukaa na mke wako na watoto.
Jesus.
Watoto wako na yebosha na mke wako wataniambia tabia yako.
Jesus. Hallelujah. Kwa jina la Come on. Monda basi. Kwa jina la Yesu.
Hatuwezi kumserve Mungu while we destroy the people of God.
Hallelujah.
Hatuwezi kumfuata, kusema tunamfuata Mungu huku tuna destroy the marriage of people and men of God.
Come on. Come on. Kwa jina la Yesu.
Anybody who is doing that, anybody who is doing that and destroy the kingdom of God, the Bible says that God has called you.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema God has called us or called you kuvunja anavyovipanda shetani maishani mwako, kubomoa anavyovipanda ibilisi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto.
Kwa hiyo tunatangaza kifo na sharabasa, tunatangaza vita rikomondi liliashaya.
Katika jina la Yesu. Moto. Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Kwa jina la Yesu.
Watu watajua ya kwamba Bwana
Kwa jina la Yesu. Kimbunga, kimbunga, kimbunga kwa jina la Yesu.
era mashalamase katika jina Yesu, na kila pepo katika jina Yesu, na kila majini katika jina Yesu.
Kwa tsunami kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mando basaba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe unayetumiwa na nguvu za giza, na Bwana akukemee, na Bwana akukemee, na Bwana akukemee rashalabasa, kwa sababu kuna watu wengine hivi.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Tunakusindilia na moto wa Yesu. Tunakusindilia na moto wa Yesu. Tunakufunika na moto wa Yesu.
Unajua wakati mwingine Mungu hawezi kufanya vitu bila manabii kusema.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hola baba. Sokamanda baba.
Haleluya!
Roso ya mandaba.
Wachawi huwa wanaspiki vitu katika maisha yetu yanatokea, lakini sisi watu wa Mungu tunaonekana kama haturuhusiwi.
Jesus name, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Lakini this year tunakwenda kuona manabii waliokuwa wa uongo rasharabasa watakufa randaraboshaya.
Osokana ya baba. Zevozi la mama mandaba. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus.
Hallelujah.
Wengi wenu katika ndoa mmefungwa Kwa sababu mmeamini waongo.
Sokana ya baba. Yes, God. Yes, God.
Na wakati mwingine umewapinga walio wa Mungu.
Yes, God.
Kwa kuwapinga walio wa Mungu, Mungu akaigusa ndoa yako.
Devoso yama. Kwa jina la Yesu.
Herabasha.
Kwa jina la Yesu.
Manda bokora baba zindi libikindira bashaya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hey! Na kwa kufanya hivi,
Kwa jina la Yesu.
kwa kuhubiri Injili, mara nyingi watu tunatishwa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Few days ago, kuna a figure of prophet appeared to me.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Monda baba.
Kuna nabii mmoja alinitokea usiku.
Kwa jina la Yesu.
Akaniambia kwamba atanidestroy.
Kwa jina la Yesu.
Lakini nikamsikia Bwana anasema, ya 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 ya.
Sokono ya mama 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 ndaba.
Utarudishwa Tanzania maiti.
In the name of Jesus.
Randara baba.
Moto.
Utarudi ukiwa maiti.
Moto. Kwa jina la Yesu.
Rashalabasanda. Heba shalabakasaya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ili Mungu akuonyeshe kwamba katika Mungu hakuna kucheza.
Hallelujah.
Hey.
Glory to Jesus.
Hey.
Glory to Jesus.
Hey.
Tunawazungushia damu ya Yesu wale wote ambao shetani anawalenga kuvunja ndoa zao.
Hallelujah, damu ya Yesu. Tunawazungushia damu ya Yesu. Tunawazungushia mandara baba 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 seke mandiliosha malabasiki ni mindi bakataya ramindi libilibiansika na mantoya sebelentera bakuna magandi lilioshaya ora baba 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 basi orandi lilioshani liliankaya irabandi libikina mandi libibisukumaya inamasuku turuburiandi libisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuchoma.
Tunazungusha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaweka damu ya Yesu katika mji wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaweka moto sasa, moto katika mji wako, moto katika nyumba yako, moto. Tunatuma malaika na upanga wa moto, tunatuma malaika na upanga wa moto, tunatuma malaika na upanga wa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hey, tunakuunguza kwa jina la Yesu, kwa kuharibu ndoa za watu, kwa kuharibu watu, kwa kudanganya watu, tunakuchoma katika jina la Yesu, kwa maana umekuja kwenye territory sio yako.
Tunatuma jeshi, jeshi la malaika kwa jina la Yesu. Malobosolo manda mama mama edebo sokolia mandalabo. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yebarianda rabakashaya. Tunatangaza vita, tunatangaza vita katika ulimwengu wa roho, kwa maana Bwana ametupa mamlaka ya kuvunja na kuharibu kila kinachojiinua kinyume na Mungu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Mosokolo manama, damu ya Yesu Kristo.
Hey. Arabashanda rabakataya.
Hallelujah. Listen, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Hey. Jesus. Jesus.
Biblia inasema,
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
these signs shall follow them that believe.
Ayandarabokoshaya. Yes, God.
These signs shall follow them that believe.
Yes, Jesus. Yes, God.
In my name they shall cast out devils.
Manda bakarabasa. Yes, Jesus, Jesus.
Ah, kila mapepo yaliyoachiliwa, kila mapepo yaliyoachiliwa kuvuruga ndoa za watu, kila mapepo yaliyoachiliwa kuua watoto, kila mapepo yaliyoachiliwa kuweka matatizo katika ujauzito, tunaweka moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Master of everything. Mande keterebokotaya. Sebendiriansha kanamande. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakuparalyze kwa jina la Yesu. Tunatuma tsunami ya kiroho kwa jina la Yesu. Tunatuma fire randarabashaya. Tunatuma fire randorobokosaya. Tunavunja kazi zako.
Tunatamka uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakulegeza katika ulimwengu wa roho. Huna mamlaka juu ya watu wa Mungu.
Huna mamlaka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Na kila ulichowafanyia watu wa Mungu kitatokea the very in your own house.
In the name of Jesus.
Herabasha.
Lomanda Baba. Listen.
Korabazinda rabaganda.
Tunazungumza habari ya moto, kujenga ndoa.
Korianda rabasharabasa. Kabisa.
Tunazungumzia kujenga ndoa na tunakwenda kinyume na mapepo na watu ambao wana lengo la kuvunja.
Kabisa, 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 kabisa. Kanda bohose. Kwa jina la Yesu ya kuvunja ndoa za watu.
It is a season to build.
Arabashanda, kuchonganisha ndoa za watu.
This is a season to build. Huu ni wakati wa kujenga.
Kupanda blood seed. Arabashanda rabokosaya.
Huu ni majira ya kujenga.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kilichobomoka tunatamka uhai sasa.
Kwa jina la Yesu. Yanda bakandiri oshana mandiri bikisa.
Kila kilichobomoka tunatamka uhai kwa jina la Yesu.
Mandokoto yarabakisaya. Kwa jina la Yesu.
Tunatamka mapatano, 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 mapatano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapatano.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, katika nyumba yako, katika biashara yako, kwa jina la Yesu. In your mind, Arabasha, we pray for the mind of Christ to be upon you.
Mosokolo mama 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 ndaba. In the name of Jesus. Soloba.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hata wale waliokuwa Waislamu, hallelujah.
Hallelujah.
Ningependa kusema na nyinyi because my heart loves you Muslim.
Come on.
Hey, Waislamu nawapenda, nawapenda, nawapenda.
Come on. Kwa jina la Yesu.
Kwa maana wengine wenu mmekuwa mnaingia katika vipindi.
Kwa jina la Yesu.
Ninyi pia ni watu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Ninyi pia Mungu anawapenda na wawazia yaliyo mema.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wewe kama ni Muislamu, kama wewe ni Muislamu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Kama una shida ya tumbo ya kizazi, namsikia Bwana anasema kuna Muislamu anatuangalia.
Katika jina la Yesu.
Ana shida ya tumbo la uzazi.
Kwa jina la Yesu.
Weka mkono kwenye tumbo lako.
Kwa jina, come on, mandaba.
Yesu akuponye.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Arasharabasa. Yesu akufungue.
Tunatuma moto, tunaweka moto katika tumbo lako kwa jina la Yesu.
Randarabosa. Yesu akuuishe leo. Katika jina la Yesu.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Ramashata. Katika jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Kwa damu ya Yesu.
Kila mapepo, mapepo yaliyojifunga tumboni katika kizazi, mapepo yaliyojifunga tumboni kwako katika kizazi chako, moto, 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 funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Kama kuna mapepo Majini. Hayabokoramashandarababosharababase. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Abashalabasandelelebohosha malalabakandiliosha mande, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Experience fire in your body in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Bosona ya mababa. Hallelujah. Listen. Katika jina la Yesu Kristo. We glorify you.
Father, we give you praise.
Yes, God.
Father, we give you honor.
We thank you, Jesus.
You're worthy today, Jesus.
Lobo sama mama.
Hallelujah.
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 Glory to Jesus.
Clap your hands and give God the glory, because everything he said, it will come to pass.
Hallelujah. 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 Yes, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your children will never be slaves.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Your children will be above you.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Hallelujah. Watoto wako hawatakuwa maskini.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wako hawatakosa ada.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hautakosa pa kuishi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu Mungu anakupenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, God.
Na wale ambao ni maatheist, hauna uhakika kama Mungu yupo.
Yes, Lord. Jesus name.
Kuna mambo mengi mabaya yamekutokea.
Kwa jina la Yesu.
Unasema kama Mungu yupo mbona hakunisaidia pale?
Kwa jina la Yesu.
Kama Mungu yupo mbona hakuniponya pale?
In the name of Jesus.
Kama Mungu yupo mbona hakuniwezesha pale?
In the name of Jesus.
Napenda kukutia moyo.
In the name of Jesus.
Try Jesus again.
Yes, God.
Try God again.
Yes, Lord.
Mjaribu Mungu tena.
Katika jina la Yesu.
Uone kama hatakuwa mwema kwako.
Katika jina la Yesu.
Wakati mwingine shetani anatupinga.
Katika jina la Yesu.
Wakati mwingine kuzimu inatupinga.
Katika jina la Yesu.
Wakati mwingine kuna vitu vinatufuata.
Kwa jina la Yesu.
Lakini usikate tamaa.
Kwa jina la Yesu.
Mfuate Mungu tena.
Kwa jina la Yesu.
Mjaribu tena.
Hallelujah.
Because he's a faithful God.
Yes, God.
Hana upendeleo.
Yes, God.
Anatupenda wote sawa sawa.
Yes, God.
Mwite Yesu tena na tena.
Hallelujah.
Atakusaidia.
Hallelujah.
We love you.
Kama umejiunga hujashare on Facebook, kama umeingia hujashare Facebook, please tunaomba ushare on Facebook.
Hallelujah. Malabasha. Elebendere bakotaya bakasi. Randere biasa.
Invite your friends, karibisha marafiki, share on Facebook.
Korabashandere biosi kidama.
People have to hear this prayer.
Shekereberiande.
Somebody needs this prayer. Kuna mtu anahitaji haya maombi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunakupatia dakika moja upate kushare na kukaribisha marafiki.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa jina la Yesu.
Sehemu ya pili. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Yes, God.
From the healing of your body
Malabakandere beriandele boko
Hallelujah.
to the raising of the
rababa. Shele beriandele beketele beriando
Jesus.
no matter
roboko rababa.
Jesus name. Manda.
Soriando roboko rababo sekele beriandele bosh.
Hallelujah. So kama nala baba.
Maya karabasi karaboriandele boshaya.
In the name of Jesus.
Kwa wale ambao you know how to speak in tongues, speak in tongues 5 minutes, 5 minutes.
In the name of Jesus. Madabo soya mama mama mama.
Twende kazi. Kando bokuriandi ribasha.
Ola baba baba baba. Speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues.
Yeramandi ribikinamandi ribosha.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Malalabakindi ribiriandi riosha kamandi riosa.
Solo mama mandalaba.
Ayandi riosha karabarianda rabakundi ribi.
Sokolo maya mama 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 mandalabo.
Surabariandi ribikindi ribirianda raba.
Selebe sikilia mandalaba.
Kwa jina la Yesu.
Elemando boshiruvoya.
Kwa jina la Yesu.
Ele mama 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 mandalaba.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wako sasa.
Hallelujah.
Kuna wale ambao hamuelewi juu ya kunena kwa lugha.
Yes, God.
Unaweza kuwa hauneni, unaweza kuwa hauamini, lakini siku moja uta experience.
Jesus. Yes, God. Yes, God.
Siku moja uta experience.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo instead ya kuongea against the tongue or against speaking tongues,
Soko lama. Olabasi.
just ask God so you can experience.
Jina.
Because the day that you experience, you will love it.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
It will be sweet to you.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu. Listen, tunakaribia kufika mwisho. Tunakaribia kufika mwisho. Tunakaribia kufika mwisho. Karibia marafiki, tuzungumze hatua nyingine ya muhimu sana katika kujenga ndoa yako. Katika kujenga ndoa. Tunaingia sehemu ya muhimu sana katika kujenga ndoa.
Hallelujah.
Don't say you all right? Okay.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Hallelujah.
Pointi moja ya muhimu sana. Kwa jina la Yesu. Sikiliza, nikupatie maneno machache kabla hatujamaliza.
Urarabakaraborianderebe. Karabazindarabakatai.
Kwa jina la Yesu, sikiliza. Ni wakati wa kujenga ndoa yako.
Jesus.
Ni wakati wa kujenga mahusiano yako.
Irabosha.
Hesabu gharama.
Jesus.
Ukihesabu gharama, kwanza lazima uwe una shauku ya kutaka kujenga.
Halafu lazima uhesabu gharama. Halafu ukishaijua gharama uwe willing to pay the price, kwa sababu unaweza ukawa una shauku ya kujenga, utakapojua gharama uka back off, ukajirudisha nyuma, ukaanza kuona siwezi. No, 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 no. You have to have a desire. Lazima uwe na tamaa, halafu lazima uhesabu gharama, then lazima uwe willing to pay the price.
Jesus.
Willing, uwe tayari, uwe na utayari na uwe na hiyo hali ya kukubali kulipa gharama. Mahali pa kujinyenyekeza, wewe baba lazima ujinyenyekeze, ushuke chini, ujue kuomba msamaha.
Araboborobo.
Wewe mama, kama unataka kujenga ndoa yako, shuka chini, jua namna ya kuomba msamaha.
Orianda rabaka.
Ni wakati wa kujenga, mahali kwa kusameheana, kusameheana, naomba tena kusameheana, kusameheana.
Rabasureba.
Kuna waume mmeumiza sana wake zenu, kuna wake mmeumiza waume zenu.
Shekerebash. Remosha.
Forgiveness, forgiveness. Ukipata muda, nenda kwa mke wako, nenda kwa mme wako ukamwombe msamaha. Nataka kusema ujenzi wowote unaofanyika wa ndoa lazima msamaha, kuomba msamaha iwe sehemu. Lazima kuomba msamaha iwe sehemu katika jina la Yesu Kristo. Tunawapenda, tunamshukuru Mungu sana ambaye amesema na ninyi leo.
Jesus.
Na usiache kufuata haya.
Jesus.
Neno jingine ni hili hapa.
Jesus.
Unapojenga, anza kubadilisha vile vitu ambavyo vinapaswa kubadilika. Using'ang'anie mambo yaende vile unavyotaka wewe. Hatutajenga.
Ni kweli.
Fuata plani ya nyumba, fuata utaratibu wa ujenzi. Usilete vitu vyako ambavyo haviko kwenye plan. Utaleta shida ya ujenzi. Mama amezungumza mambo ya muhimu sana, kwamba wakati wa ujenzi usilete watu wengi kwa jina la Yesu. Usilete watu wengi wakati wa ujenzi, kwa sababu ukileta watu wengi itakuwa ni shida, kwa sababu watu wengine wanakuja kabla foundation haijawa na nguvu, kabla msingi haujawa na nguvu. Hata kama ni jengo la watu 10,000, kuna ndoa zingine mnaandaliwa kuwa jengo la kuchukua watu 10,000.
Kabisa.
Kuna ndoa zingine Bwana anawaandaa kuwa watu ambao mtabeba utajiri wa mabilioni ya pesa.
Kabisa kabisa.
Kuna familia zingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka baraka yako ya umilionea ikakufuate kwa jina la Yesu.
Hey! Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baraka ya pesa ikakujilie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Lakini lazima kwanza ujenge misingi.
Ndio Bwana.
Zitakapokuja hizo pesa, usije ukamwacha Mungu.
Ni kweli.
Usije ukamwacha Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Hallelujah.
Lazima ujifunze kujinyenyekeza na ujifunze kumtafuta Mungu.
Ni kweli kabisa.
Mungu aweze kukuinua bila wasiwasi. Mungu anatujua, anajua nani akimbariki atamwacha.
Era shalamasa. Jesus.
Anajua nani akimbariki ataenda kuoa mke mwingine. Anajua nani akimbariki ataanza kulala na wanawake wengine au wanaume wengine. Anajua akikubariki utakuwa na kiburi. Kwa hiyo lazima, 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 lazima ujishushe, ndipo Bwana akuinue. Maana maandiko yanasema Bwana huwapandisha waliojishusha na huwashusha waliojiinua.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Tutaishia hapa kwa leo, muda umeenda sana.
Hallelujah. Bless you Jesus. Ndio.
Again, kabla hatujamaliza, kama umeingia na hujashare, if you joined and did not share, please we ask you to share in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
It is for God's glory and only glory, His glory.
Hallelujah. We bless you Father.
Tunaomba kama hujashare, ushare kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tunakupenda Bwana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu, na tunamshukuru Mungu sana kwamba amekuwezesha kujiunga pamoja na sisi.
Hallelujah.
Sasa hivi ni saa 2 na dakika 52. Umebakia dakika chache tumalize hapa. Ngoja nikutie moyo tena. Ni wakati wa kujenga mahusiano yako. Na wengine inawezekana sio kujenga ndoa yako tu, ndoa yako imekaa vizuri, lakini kujenga mahusiano na watu wa muhimu katika ndoa yako. Ndoa, kuna ndoa ambazo kuna watu wanaletwa kwa makusudi kamili ya kusaidia ujenzi. Kuna ndoa zingine huwezi kujenga peke yako. God has prepared special people to come and help you build your marriage. Mungu amekuandalia watu waje kujenga ndoa yako, wakuombee, wakutie moyo, wasikutie moyo kuondoka kwenye ndoa, wasikutie moyo kufukuza huyo mke, wakutie moyo kumrudia mke wako, wakutie moyo kumrudia mume wako, wakutie moyo kusamehe, wakutie moyo kuomba msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Tunamshukuru Mungu sana na Mungu awabariki sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana kwa muda wenu. Tunapenda kukuomba usiache kushare this on Facebook. Tunaomba kama moyo wako umeguswa leo na unapenda kutuma sadaka kwa kanisa letu, unapenda kutuma sadaka kwa kanisa letu, tunakuomba usisite kutuma sadaka yako kwenye kanisa letu. Jina la kanisa letu, kama utaandika cheki, jina la kanisa letu ni All Nations Breakthrough Church. All Nations Breakthrough Church. Ukiangalia kwenye comment hapo utaona washirika wanaandika hilo jina.
Utamuona Pamela Kirigiti au Jackie
Utamwona Pamela Kirigiti, Jackie Mjengwa Mapigano, utaona wengine, utamuona Dimo, utawaona wote hapo, Emmanuel Tambwe, utamwona Peter Kirigiti, utawaona wote hapo wataandika adresi.
Jengwa Mapigano au Peter Kirigiti. Waangalia address, yes.
Adresi ni 6230 Bush Boulevard, Suite 260, Columbus, Ohio. Bank account yetu kama unataka kuweka katika benki, tuna bank na Chase Bank. Hiyo ni account ya kanisa. Ukiangalia kwenye comment, usikate tamaa, shuka kwenye comment, utafika mahali utaona account number na jina la benki na utaona details zote za banking, utaona banking information hapo. Jambo la mwisho, next Thursday, Alhamisi ijayo kama leo, tunarudi kuendelea kukutia moyo, maana mwaka huu ndoa lazima zisimame na zifanikiwe kiroho na kipesa. Kiroho na kipesa.
Amen.
Mungu awabariki sana, tunawapenda, tunashukuru sana sana kwa kujiunga na sisi.
Amen.
Asanteni sana.
God bless you.
Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Tunawapenda. Mungu awabariki sana. God bless you.
God bless you. We love you.
Amen.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.